Jambo wazalendo, na shukuru sana kunipatia parole. Mais tuko na de ma part, nitasema kama niko na regret sana kuona
Présentation.
Mi ni General de Goma, niko représentant wa General Nyerere wa mouvement ya IPC FPCC na niko coordonnateur adjoint wa mouvement ya coalition nationale ya VDP. Concernant hii situation ya dialogue, de ma part niko na regret sana kuona à chaque fois dialogue ziko zinafanyika tuko tunakuwa pourquoi, hatuyajiuliza juu ya nini. Sie concernant dialogue, j'espère que hakuna dialogue yenye itafanyika sans nous, na kama watafanya dialogue tutajikamata en charge de façon que tufanye vita. M23 kama mko mnaipatia nguvu, sie tena si peke ndio tuko tunapatia M23 nguvu. Si pourquoi? Parce que c'est comme si mzalendo mmoja mwenyewe kwa hapa hajajijua ni nani, hatujui nini tuko hapa. Mais kwa yule ambaye anafahamu nini tuko hapa, hatuna muda wa kuikala na M23 kumeza tuzungumze, hatuna muda. Pourquoi? Parce que ni watu wenye wanakuya kumaliza Wakongomani, ni watu ambao wenye wanakuja kupora mali ya Kongo, ni watu ambao wanakuja kunyang'anya udongo wa Kongomani. Kwa nini ufike kwa wakati ya kwenda kumuita ikae mezani na wazungumza? Atazungumza nini? We na yeye mtazungumza nini? J'espère que rais wa nchi naye anajua kuhusu hii mambo, naye amekataa kwamba hata ikaa na terroriste kumeza wazungumze. Sasa kama mnaona wajenerali wote ambao wako hapa hamtaweza kupigana, mweke silaha zenye mko nazo chini, mwende mfanye shamba, mlime shamba na mwitike kutawaliwa na Wanyarwanda. Tusiangalie hapa karibu, ila tuangalie mbali. Sie tu tunasema dialogue dialogue, mais wenzetu wako tayari kuja kutunyang'anya udongo.
Asante mkuu.
Ule mwana jua haiko tayari kupigana, atie silaha chini, aitike kutawaliwa na Mnyarwanda. Asante.
Asante mkuu. Iko sawa.
Bo, nitakuwa mfupi sana kwa sababu sitakawa ni tazungumza tu kusema juu ya question ya bale wenye viko wanajiorganize Kinshasa ya kwamba basha kuwa na macoordination tu mabureau. Tuko na coordination moja inaitwa coordination nationale yenye iko Kinshasa, inaongozwa na un docteur Dadi Saleh. Sisi hatumjui, sisi huku Sud Kivu hatuyasikiaka anatusaidia nini, ni déclaration ni basi kutupelekea mabarua zetu zifike kwa rais. Tuseme kwamba anakuwaka envoyé spécial wetu, tunamtumiaka mabarua, hakuna kitu chochote. Balifanyaka kule maréunion zao wakamchagua comme coordinateur, wengine wengine tu viko kule Kinshasa, awafikaki huku ushande bataille, habari atutumiaka hata difra. Kinyume ya hiyo, kuko ingine wanaita SEA. Donc viko na coordination iko na SEA. Président wa SEA ni Honorable Mishiki, yeye ndio président wa SEA. Sasa ilifikaka wakati yeye honorable alifanya sijui makosa na mwenzake, huyo akasuspendre mwenzake, mwingine akasuspendre mwenzake. Donc Kinshasa c'est vurugu vurugu vurugu. Sasa hii congrès yetu ndio yenyewe watu wanatumainia kusikia tunasema nini juu ya vile wenyewe viko vinavurugana Kinshasa. Wenzetu wa Nord Kivu balishajiprononcer, inabaki sisi tujiprononcer. Jana nilifuata ministre wa communication ni haya Alizungumza ya kwamba M23 haitakuwa mdialogue. Dialogue ni watoto ya nchi tu. Baisha fanya maaccords fulani za Doha, za Washington, vile vinahusu M23 mpaka wamalizane na vile, lakini dialogue itakuwa tu na watoto ya nchi. Nafikiri ya kwamba ule mwenyewe anasema sema dialogue watafanya nini? Papa, uko mgeni wa dialogue? Hauko mgeni. Hauko mgeni wa dialogue. Kwa ile nilikuwa nataka nikazie hilo. Na la kumalizia, niko nasikia watu wako wanasema watu walitumwa Kinshasa, walitumwa Kinshasa. Jameni, sisi FABB na FDCC ndo peut-être tuko na watu wenye walienda Kinshasa, lakini ma mouvement sami ziko na watu wiko Kinshasa, lakini hamko mnazisema.
Haiko mzuri tuende kudialogue na tuko muvita. À condition tusiseme hatutaingia mdialogue na tubakie hivi hivi kama gisi tuko. Tutasema lakini tupande sasa kubaridi, hatutaenda. Kwa sababu adui mwenye anakuya hapa kama hamuoni système yake, abane chaîne de Mtumba yote. Akishaibana sisi wote ni Mtanganyika. Kumbe cha maana cha mzuri kama gisi afande kama alisema hapa, tunyauke tuende tusaidie wenzetu wako kwa vilimo. Tuache kudanganya watu wetu tuko na flow hapa karibuni hapa. Hapa kuna flow hapa. Flow tuende kubaridi kule Makageregere mpaka tuhakikishe tuko tunaangaliana na adui. Asante na shukrani.
Tatizo sie ba généraux tuko humu, tuko tunajifunza kitu kenye kiko clair. Wakati président anasema kama dialogue itafanyika ni interne na Wakongomani, haiko ya kufanyika na wa M23, haiko ya kufanyika na Warwande. Hii yenye iko tu ni kusema kama kabla Warwande wangali pale na si hatuta participer dialogue. Na pili tunaandika pas de retrait, pas de dialogue avant le retrait de M23. Est-ce que tujiulize swali, FARDC cessez-le-feu lishaisha, kazi yao sasa wako wanafanya nini jusqu'aujourd'hui? Si wasimame na si appui yao wazalendo, tusimame tuanze piga adui kwenye iko parce que cessez-le-feu lishaisha. Na kama hapa watasimama kupiganisha adui, tuoblige wala tuwaombe watu renforcer na wenyewe inahitajika kivita. Sie watoto wetu tulitolea kupigana vita, tuanze ipigana. Lakini tukisimama humu hakuna dialogue bila retrait, na sie tuko hapa hapa na tuko na watoto 50, 60 wako ku front bila risasi, bila silaha ya appui, ndo gisi tuko tunashindwa na kazi. Mais sie tuoblige gouvernement dans les médias parce que adui sasa iko napigana, isimamishe vikosi vya FARDC hapa, twende sie wote kuvita, tuanze piga adui, jua cessez-le-feu lishaisha. Neno ya kwanza. Neno ya pili, dialogue tutaparticiper. Tutaparticiper mu dialogue. Mais cha kwanza dialogue ifanyike na Wakongomani tu, isifanyike na kabila zingine tofauti wala na pays zingine tofauti. Lakini bila kupigana vita mtaweza. Msimame tuende kuvita. Asante.
Sur 90 combien? Sur 90, combien de participants? Hein? Sur 93 participants, mais sans oublier que tulikuwa na ba intervenant mara pili, kuma li intervenir mara pili, na tulikuwa na ba intervenant spécial avant que ba intervenir, avant que tuanze réunion ja ku élargir. Donc quorum imekuwa atteint. Unanisikia? Les 10% ingesema ni vote ya ingesema tuko natafuta, tuko nafanya nani pétition, 10% déjà ishapa patikana ke batu bali participer mzuri na baka intervenir. Mwa ile 24 personnes bote bamezunguruka kitu kimoya, tujiopose kwanza militairement ku M20, kwa M23. Haiko vile. Ya pili bamesema tuombe gouvernement yetu sa vile partenaire, haiko vile, comme le président alishaka pana mot d'ordre ya kuappuyer bazalendo en munitions et en ration, donc baexécuter ile promesse yabo, haiko vile. Ya tatu bamesema kama Sikuwe dialogue yote kabla tungali na materritoire zenye ziko sous contrôle ya adui mwenye alishatoka mu dialogue Doha, alishatoka mu dialogue Amerika, alishaenda mu dialogue Suisse na alisha signé protocole d'accord de paix Washington juu ya retrait yake. Donc ile ni kuaccompagner chef de l'État processus diplomatique. Mais tunamumettre en défi kwa kurespecter devoir yake. Alisema wazalendo, wananchi, mpiganie nchi yenu, nami nitawasindikiza na chakula na vinginevyo. Sasa kwa ile mzalendo anasema nini umu? Mzalendo anasema sasa, hiyo dialogue munasema mtafanya, tunaikubali kisha adui kutoka. Donc adui akisha kujiretirer kama respecter wenyewe walimwomba Doha, walimwomba États-Unis, na sisi wazalendo tunaitika kuingia mu dialogue intercongolais, si ndio? Kabla ile mtupatie kwanza munitions na bunduki, tuwachape, tuwebane, si ndio? Rwanda ibakie bila soda na Kongo ibakie bila soda, si wote tuishe. Comme ça watasema watanégocier, manake na hakuna tena kupigania nchi. Haiko vile. Ya mwisho, wazalendo wamesema dialogue yoyote itafanyika kujina ya udongo ya mababu zao, bila hao ile dialogue haiko, kwa sababu tumeangalia kama opposition ya leo ya Congo ni aile politique ya M23. Opposition ya leo ya Congo ni aile politique parallèlement ya M23. Tumeenda kutana kama confession religieuse ile CENCO wanasemaka ile mu madéclaration zake tunakutana ke ni wa facilitateur international ya M23 vis-à-vis na maintérêt na système yenye bako nayo ya depuis longtemps ya esclavagisme yenye mzungu aliacha hapa, yenye ingana na demeurer kujappliquer ma église, surtout l'église catholique, yenye CENCO ingana na réclamer vis-à-vis na makuta alikuwa naingiza illégalement mu wanafunzi, mu mahôpitaux na zingine maactivités zenye zilikuwa za l'État, zenye Tshisekedi leo hii ana mettre yako fin. Pour bana défendre gouvernement belligérant ya barebelles, en fait que bale barebelles bakuye barespecter zile maaccords zabo, masomo tena ikuwe vile ile ma 10% ya wanafunzi, donc église ikuwe riche que même na nation. Par conclusion, les wazalendo mwa hii congrès wamekuwa d'accord kama nous ne voulons plus la philosophie de Berlin en RDC mwa hii 2020-26. Donc nous-mêmes, nous serons responsables de notre sort. Le Congo doit être géré par les fils et filles de ce pays. La question interne de ce pays doit être réglée entre eux. Pas avec des politiciens mal intentionnés qui cherchent de l'argent pour aller faire soigner ses enfants au Burundi, aux États-Unis, en Amérique, par manque des hôpitaux en RDC. Pas des politiciens benye bako na maintention za kudilapider économie ya Congo, baende bajenge en dehors ya pays, enfin que mu 2028 bakuwe na maéconomie za kutucajoler mu maélection pour que en ce qui tawani watureprésenter de nouveau. Et le politicien benye balituuzia mabunga hapa, bapoliticien benye balijicontribuer kumbaya kujisha mabingu ya bitenge ya bibi yabo, banashindwa kupata ile voix ya kuparticiper ku gestion ya cité yenye tuko tunakipigania leo. Par conclusion, tuna invité chef de l'État kurespecter parole yake ya kusaidia muzalendo kuchakula, kusaidia muzalendo ku logistique, muzalendo apigane kama kawaida. Ya pili, tunaomba chef de l'État ajue kama ce pays n'est pas un patrimoine qu'on appelle Faden House à Kinshasa de M. Fayulu, non. Hii pays haiko cathédrale ya catholique là où les prêtres vont décider sur le sort des citoyens congolais, non. Na tunamwomba dialogue itafanyika bila mzalendo, donc itafanyika bila yeye, kwa sababu yeye ndio mzalendo wa kwanza.
Merci beaucoup. Nous voulons présenter à la communauté internationale qui est nationale
Ce qui s'est passé aujourd'hui à Uvira par rapport à la question du fameux dialogue proposé à Kinshasa par des confessions religieuses et adopté par le chef de l'État. Et les Wazalendo se sont dit, comme fils et filles de ce pays, de ne pas accepter, de ne pas faire passer ce message sans donner leur point de vue de ce qui se passe dans leur propre pays. Et aujourd'hui, entouré par la masse, les généraux de Wazalendo, les cadres politiques et autres personnalités, décidons en donnant notre point de vue sur le dialogue en cours. Les Wazalendo ont décidé premièrement que dans leur raison et dans leur logique, ils demandent au chef de l'État de les appuyer avant tout en armes et en munitions et en logistique de vivres pour empêcher l'ennemi de ne pas avancer et empêcher son plan machiavélique d'intoxiquer, de terroriser, de tuer, de violer pour s'imposer dans le dialogue en Kinshasa. Deuxième élément, les Wazalendo revendiquent sa participation en tant que fils de pays après le retrait du M23. Donc pour les Wazalendo, ils recommandent qu'il n'y aura pas de dialogue. Ils décident qu'il n'y aura pas de dialogue tant que le M23, tant que le gouvernement parallèle existe encore dans notre pays. À ce sujet, les Wazalendo ont conclu ceci, que si le dialogue aura lieu, c'est après le retrait du M23 sur le territoire congolais. Et l'organisation du dit dialogue inter-congolais soit exécutée en connivence avec la participation effective des Wazalendo. Et si cela n'est pas fait, les fils et filles de Lumumba, de Tata Mfumu Kimbangu, de Kimpa Vita, de Tshisekedi Père, de Kabila Mzee et autres héros qui ont versé leur sang pour ce pays passeront en action et ils vont agir pour les comptes de Wazalendo et sur le sort de ceux qui veulent le dialogue avec le Rwanda, de ceux qui veulent le dialogue sans les fils de filles de ce pays, de ceux qui veulent le dialogue avant le retrait de l'ennemi sur notre sol. Je dis et je vous remercie.